Gani mtazamaji wa UND TV, ni matumaini yangu kuwa wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na majukumu ama shughuli za kila siku. Na kama kwa bahati mbaya kidogo afya imetetereka, basi tunakuombea urudi katika hali yako ya kawaida na shughuli za kila siku ziendelee. Sasa siku ya leo tunaenda kuangazia kikosi bora cha muda wote katika mchezo wa soka. Hapa tunaangazia kuanzia miaka hiyo hadi sasa mwaka 2024. Pengine wewe mwanamichezo umekuwa ukifuatilia historia na takwimu za wachezaji mbalimbali katika mchezo huu pendwa wa soka, na umekuwa ukipata tabu kuwataja wale wachezaji bora wa muda wote katika mchezo wa soka. Na ni kweli tangu kipindi hicho wamepita wachezaji wengi na wenye ubora kweli kweli, lakini leo nakuletea kikosi cha wachezaji 11 ambacho hiki kimetolewa kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Hapa nalizungumzia shirika la IFFHS lenye makao yake makuu huko nchini Switzerland. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ni kutajia wachezaji waliopo katika kikosi bora cha muda wote katika mchezo wa soka, na baadaye wewe mwanamichezo na mtazamaji wa UND TV utatoa maoni yako kuhusiana na kikosi hiki ambacho naenda kukutajia hapa karibuni. Karibu mtazamaji. Nambari 1 ni golikipa, jina lake ni Lev Ivanovich Yashin. Yashin amezaliwa mwaka 1929 na amefariki mwaka 1990 akiwa na miaka 61. Alikuwa golikipa wa Kisovieti na anatajwa na wengi kuwa ndiye golikipa bora muda wote katika historia ya soka. Alikuwa na uwezo wa kujipozisheni ama kuchukua nafasi vizuri akiwa uwanjani na kuokoa michomo kwa sevu za hatari na hata kupelekea kuitwa jina la utani The Black Spider. Yashin alianza kucheza kombe la dunia kuanzia mwaka 1958 hadi 1966, na kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA, Yashin ameokoa penati 150 katika historia ya mpira wa miguu kuliko golikipa yeyote na hajaruhusu goli katika michezo 270 na ameshinda medali ya dhahabu ya mashindano ya Olympic mwaka 1956 kwa upande wa mpira wa miguu. Mwaka 1963 Yashin alishinda tuzo ya Ballon d'Or na ndiye golikipa pekee, nasema tena ndiye golikipa pekee kushinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka ya Ballon d'Or katika historia ya mchezo wa soka, na huyo ndiye golikipa anaingia katika kikosi hiki bora cha muda wote katika mchezo wa soka. Nambari 2 ni beki wa kulia Marcos Evangelista de Moraes, jina maarufu Cafu. Huyu bwana amezaliwa mwaka 1970 hadi sasa na miaka 54. Ni beki wa kulia raia wa Brazil na anatajwa kuwa ni beki bora wa kulia muda wote katika historia ya soka, akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kushambulia kwa nguvu na mikimbio yake ya hatari upande wa kulia mwa uwanja. Katika ngazi ya klabu ameshinda mataji kadhaa akiwa na klabu kama Roma na AC Milan. Hizo ni klabu ambazo amezichezea nikizitaja kwa uchache, lakini pia akiwa na timu ya taifa ya Brazil amecheza fainali tatu za kombe la dunia na mwaka 1994 alitajwa kuwa ni mchezaji bora wa kule Amerika ya Kusini. Lakini pia ameshinda kombe la Copa America mara mbili mwaka 1997 na 1999, na mwaka 2004 alitajwa na Pele katika orodha ya wachezaji bora 100 wanaoishi. Huyo ni Cafu. Nambari 3 ni beki wa kushoto Paolo Maldini. Paolo Maldini amezaliwa mwaka 1968 hadi sasa ana miaka 56 na ni raia wa Italia huyu. Kwa ngazi ya klabu amecheza klabu ya AC Milan peke yake kwa misimu 25 na yeye ndiye alikuwa nahodha wa klabu ya AC Milan kwa muda mrefu na timu ya taifa ya Italia hadi kupewa jina la utani Il Captain kwa maana ya nahodha. Maldini anatajwa kuwa ni mlinzi bora wa kushoto wa muda wote katika historia ya soka. Akiwa na AC Milan amecheza michezo 647 akishinda mataji 26 na AC Milan. Ameshinda taji la UEFA mara 5, mataji 7 ya Serie A, taji moja la Coppa Italia, mataji matano ya Coppa Italiana, mataji matano mengine ya UEFA Super Cup, mataji mawili ya Intercontinental na taji moja la klabu bingwa ya dunia. Katika ngazi ya timu ya taifa amecheza fainali ya kombe la dunia mwaka 1994 na fainali ya Euro mwaka huo huo, lakini pia amecheza nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 1990 na nusu fainali ya kombe la Euro mwaka 1988. Nambari 4 ni beki wa kati Franz Anton Beckenbauer. Huyu ni raia wa Ujerumani, amezaliwa mwaka 1945 na amefariki Januari mwaka 2024 akiwa na miaka 78. Beckenbauer anatajwa kuwa ni mchezaji bora wakati wa muda wote katika historia ya soka, akisifiwa kwa kuwa na sifa ambazo wanazo mabeki wa kisasa. Beckenbauer akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani Magharibi amecheza michezo 103, amecheza kombe la dunia mara tatu na ameshinda kombe hilo la dunia mwaka 1974. Katika ngazi ya klabu amechezea klabu ya Bayern Munich, ameshinda kombe la Ulaya 1967, 1974 na mwaka 1976 na ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Ujerumani mwaka 1966, 1968, mwaka 1974 na 1977. Lakini pia ameshinda tuzo ya mchezaji bora duniani Ballon d'Or mara mbili mwaka 1972 na mwaka 1976. Na huyo ndio Beckenbauer ambaye ameingia katika kikosi bora cha muda wote cha mchezo huu pendwa wa soka kama mlinzi wa kati. Nambari 5 ni beki wa kati Franchino Baresi. Huyu mwamba amezaliwa mwaka 1960, hadi sasa ana miaka 64, ni raia wa Italia. Katika ngazi ya klabu ameitumikia klabu ya AC Milan kwa miaka yote 20 ya karia yake ya soka akicheza kama mlinzi wa kati, na alikuwa nahodha klabu hiyo kwa misimu 15 na anatajwa kuwa moja ya walinzi bora muda wote katika historia ya soka. Akiwa na Milan ameshinda mataji 6 ya ligi ya mabingwa Ulaya, mataji 4 ya Super Italiana, mataji mawili ya European Super Cup. Akiwa na timu ya taifa ya Italia ameshinda kombe la dunia mwaka 1982, amecheza kombe la dunia mwaka 1990 na pia amefika fainali ya kombe la dunia 1994 dhidi ya Brazil. Lakini pia ameiwakilisha Italia katika mashindano ya Ulaya ya UEFA Championship 1980 na 1988 na katika mashindano ya Olympic ya mwaka 1984. Nambari 6 ni kiungo mkabaji Xavi Hernandez Cruz, ni raia wa Hispania, amezaliwa mwaka 1980 na hadi sasa ana miaka 44. Anatajwa kuwa ni kiungo bora mkabaji muda wote katika historia ya mchezo wa soka. Anasifika sana kwa uwezo wake wa kupiga pasi hatari na uwezo wake wa kujiposition ama kuchukua nafasi ya wapo uwanjani. Ndani ya klabu ya Barcelona, Xavi amecheza mechi 767, amefunga mabao 85 akiwa hapo, ameshinda kombe la La Liga mara 8, mataji 4 ya ligi ya mabingwa Ulaya, na akiwa na timu ya taifa ya Hispania ameshinda kombe la dunia la mwaka 2010, ameshinda kombe la Euro mwaka 2008 na mwaka 2012, akitoa assists 2 katika mchezo huo wa fainali, na alitangaza kustaafu soka la kimataifa baada ya kuisha kombe la dunia la mwaka 2014. Nambari 7, jina ambalo limeingia hapa ni la Diego Armando Maradona. Amezaliwa mwaka 1960, amefariki mwaka 2020 akiwa na miaka 60. Ni raia wa Argentina na anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika historia ya mchezo wa soka. Alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wawili walioshinda tuzo ya FIFA ya mchezaji bora wa karne ya 20, mwenzake akiwa ni Pele. Alikuwa ni kiungo mshambuliaji anayetajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na uwezo wa kutoa pasi. Inawezekana kimo chake cha futi 5 kilimsaidia kumpa balance ya kufanya mambo makubwa na ya ajabu ambayo wachezaji wengine walishindwa kuyafanya. Maradona alicheza katika klabu kadhaa ikiwemo Barcelona na Napoli. Akiwa Napoli ameshinda mataji mawili ya Serie A, akiwa na Barcelona alishinda mataji mawili ya Copa del Rey na Copa de la Liga, ambapo fainali zake zote ilikuwa ni dhidi ya Real Madrid. Akiwa na timu ya taifa ya Argentina ameshinda kombe la dunia mwaka 1986 na alitoa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora huku akiweka kambani goli 2 katika mchezo huo wa fainali dhidi ya Ujerumani Magharibi na kuisaidia timu yake ya Argentina kupata ushindi wa bao 2-1. Huyo ndiye Maradona. Nambari 8, jina ambalo limeingia hapa ni la kiungo wa kati Johan Cruyff. Ni raia wa Uholanzi, amezaliwa mwaka 1947, amefariki mwaka 2016 akiwa na miaka 68.
Anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika historia ya soka. Ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara tatu mwaka 1972, mwaka 1973 na mwaka 1974. Katika ngazi ya taifa, Cruyff aliongoza Uholanzi katika fainali ya kombe la dunia mwaka 1974 na yeye akiweka kambani mabao matatu na kutoa pasi saidizi ama assists tatu, akichukua kiatu kama mchezaji bora wa mashindano hayo kwa mwaka huo. Katika ngazi ya klabu, Cruyff alianza na klabu ya Ajax akishinda mataji manane ya Eredivisie, mataji matatu ya European Cup na taji moja la Europa Intercontinental katika mechi 329 akifunga mabao 257 na asisti zaidi ya 170, na baadaye akahamia klabu ya Barcelona ambapo aliisaidia timu hiyo kushinda taji la La Liga msimu wake wa kwanza na kushinda tuzo ya Ballon d'Or akicheza mechi 180 akifunga magoli 60 na kutoa pasi saidizi ama assists 83. Nambari 9 ni mshambuliaji na jina ambalo limeingia hapa ni la Edson Arantes Nascimento maarufu Pele. Huyu ni mchezaji raia wa Brazil. Nadhani hata watoto wa 2000 wanamjua vizuri huyu mwamba, sio kwa sababu walimuona wakati anacheza, ila kwa umaarufu wake alionao katika mchezo wa soka. Pele amezaliwa mwaka 1940, amefariki mwaka 2022 akiwa na miaka yake 82, lakini pia anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya mchezo wa soka duniani, na huyu ana rekodi zake za pekee za kutisha kweli kweli. Katika ngazi ya timu ya taifa ana rekodi ya kuchukua kombe la dunia mara tatu mfululizo akiwa na timu yake ya taifa ya Brazil mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970, na ndiye mchezaji ambaye ameshinda kombe la dunia mara nyingi akishikilia rekodi ya Guinness. Lakini pia ndiye mchezaji ambaye amewahi kufunga katika fainali za kombe la dunia akiwa na umri mdogo zaidi akiwa na miaka 17. Pia ameweka rekodi ya kufunga hat-trick katika fainali ya kombe la dunia dhidi ya Ufaransa, Brazil ikishinda mabao 5-2. Na katika ngazi ya klabu akiwa Santos, Pele anatajwa kufunga mabao 643 katika mechi 659 katika klabu hiyo ambayo ameichezea kwa miongo takriban miwili mwaka 1956 hadi mwaka 1974, na hapo kimehesabu ama kwa wastani ni kama kufunga bao moja kila mwezi akiwa katika klabu hiyo ya Santos ambayo ameshinda mataji kadhaa akiwa hapo. Lakini pia mwisho kabisa, Pele ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa mchezaji bora wa karne ya 20, ambapo katika kipengele hiko anatajwa pamoja na mchezaji Diego Maradona. Nambari 10, jina ambalo linaingia hapa ni la Lionel Andres Messi. Sasa hapa bila shaka tunaongea lugha moja na watoto wa 2000. Messi ana miaka 39 hadi sasa, amezaliwa mwaka 1987, ni raia wa Argentina. Anatajwa katika kikosi bora cha muda wote katika historia ya mpira wa miguu kwa makubwa aliyoyafanya katika klabu alizopita, lakini pia katika timu yake ya taifa ya Argentina. Akiwa na klabu ya Barcelona, Messi ameshinda taji la La Liga mara 10, mataji 7 ya Copa del Rey, mataji 4 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mataji ya Spain Super Cup na mataji matatu ya klabu bingwa ya FIFA, akiwa kama mchezaji muhimu katika klabu yake ya Barcelona. Mafanikio mengine ni kufunga mabao 91 katika msimu mmoja, nao ni msimu wa mwaka 2012, na hapo akiweka rekodi ya Guinness. Lakini pia Messi ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara 8, ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Ulaya kwa maana ya European Golden Shoes mara 6. Messi ana mengi huyu, tukitaka kuyasema mengi aliyoyafanya, hakika muda tutaupoteza. Messi pia amepita katika klabu ya PSG na sasa akiwa katika klabu ya Inter Miami ya pale Marekani. Ngazi ya timu ya taifa, Messi ameshinda taji la Copa America mwaka 2021 na akitajwa kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Pia Messi ameisaidia timu ya Argentina kushinda kombe la dunia mwaka 2022, Argentina ikitoa taji hilo kwa mara ya tatu, na taji hilo baada ya kulitoa mwaka 2022 ilikuwa ni baada ya kusubiri kwa miaka takriban 39, na mwaka 2024 Messi ameshinda taji la Copa America akiwa na timu yake hiyo ya taifa ya Argentina. Nambari 11 na jina ambalo limeingia hapa katika kikosi hiki Ni jina la Cristiano dos Santos Aveiro Ronaldo. Ronaldo amezaliwa mwaka 1985, hadi sasa ana miaka 39, ni raia wa Ureno. Ronaldo anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya mchezo wa soka kutokana na makubwa aliyoyafanya. Ronaldo amepita katika klabu kadhaa ikiwemo Sporting CP, Manchester United, Real Madrid, Juventus na sasa akichezea klabu ya Al Nassr ya kule Uarabuni. Akiwa na Manchester United, Ronaldo amefanikiwa kutoa mataji kadhaa ikiwemo taji la FA, ameshinda kombe la ligi kuu ya Uingereza mara tatu mfululizo chini ya kocha Sir Alex Ferguson, taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya na taji la kombe la dunia ya klabu akiwa na umri wa miaka 23. Hapo pia akishinda tuzo yake ya kwanza ya Ballon d'Or. Akiwa na Real Madrid, Ronaldo ameweka rekodi kadhaa ikiwemo kuwa mfungaji bora wa muda wote akiweka kambani mabao 451 katika michezo 438, na akiwa hapo ameshinda mataji kadhaa ikiwemo mataji manne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mataji matatu ya klabu bingwa ya dunia, mataji matatu ya UEFA Super Cup, mataji mawili ya La Liga, mataji mawili ya Copa del Rey na mataji mawili ya Spanish Super Cup. Kwa ngazi ya timu ya taifa ana mafanikio pia ikiwemo kutoa taji la Euro mwaka 2016, taji la UEFA Nations League akishinda tuzo ya mfungaji bora pia kwa mwaka huo. Ronaldo ana mengi sana sana sana, lakini pia kwa kumalizia anamiliki tuzo tano za Ballon d'Or nyuma ya mpinzani wake wa muda mrefu Lionel Messi ambaye yeye ana tuzo nane za Ballon d'Or. Na hicho ndicho kikosi bora cha muda wote katika mchezo wa soka kwa mujibu wa shirika la kimataifa la historia na takwimu za mchezo wa soka. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Asante sana wewe mtazamaji wa UND TV kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli hii kwa mengi mazuri ambayo tunakuletea. Langu jina ni Salum Ibrahim. Mpaka wakati ujao.